Mahitaji ya soko la parachichi ni makubwa sana hivi sasa duniani, na sisi hatutaki kuwa nyuma. Tunataka tuende sambamba na mahitaji ya soko yalivyo. Hatutaki utaratibu ule wa miaka ya nyuma kwamba mahitaji makubwa lakini hatuna uwezo wa kuzalisha. Tunataka tuendane sambamba na mahitaji ya soko la dunia. Na moja kati ya mikakati mikubwa ni kuhakikisha kwamba tunawahamasisha wananchi waendelee kulima pia parachichi, kwa sababu soko lake ni kubwa hivi sasa na bei yake pia imekuwa nzuri. Na vile vile kutokana na mahitaji haya, sisi kama serikali tumelipa kipaumbele zao la parachichi katika mboga mboga na matunda, kwa sababu tukiamini kabisa kwamba kwa hatua ambayo tumezianza, miaka mitatu ijayo tutakuwa tumepiga hatua kubwa na tutaitangaza Tanzania kwa parachichi. Na ikumbukwe kwamba ukanda huu ndo mnalima sana parachichi na hali ya hewa inawafavor pamoja na mkoa wa Kilimanjaro. Sasa hatua ambazo mmezianza za kuhamasisha wananchi, mimi naziunga mkono sana, na mikakati mlioweka ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kuhamasisha wananchi wetu kujiingiza kwenye zao hili la parachichi ni hatua kubwa, isipokuwa juhudi iongezwe zaidi, kwa sababu kama ulivyosomea taarifa pale, mpaka hivi sasa mmelima katika hekta 1065 tu ambazo bado ni ndogo sana kwa mkoa wa Iringa. Tunatamani kuona mashamba makubwa ili basi wananchi wetu pia wapate fursa ya kutatua changamoto ya ukosefu wa ajira na kupunguza umaskini kupitia kilimo. Sisi kama Wizara ya Kilimo tutawaunga mkono katika kila hatua, na tumeshaambia ndugu zetu hatari waendelee na tafiti zao. Tunahitaji mbegu bora ambazo zikipandwa ziendane na gharama iliyowekwa shambani, lakini na matokeo ya mwisho wa siku mtu anapata nini. Nimefurahi kwa jitihada ambazo tumezifanya kama serikali za kutafuta soko la nje la parachichi. Tulijiwekea malengo ya kutafuta masoko haya ya kimataifa. Kwa hiyo tulianza na maeneo manne ya kwanza kimkakati. Tulianza na India, China, Afrika ya Kusini na Marekani. Soko la Afrika ya Kusini limeshafunguka na mzigo wa parachichi umeanza kwenda tangu mwezi Novemba mwaka jana, na si kweli kwamba kuna parachichi yetu yoyote ambayo imekataliwa wala kuzuiwa. Mizigo yote imekwenda na kupokelewa vizuri. Na Jumamosi nilikuwepo uwanja wa ndege wa kimataifa pale Dar es Salaam kwa ajili ya kusindikiza mzigo mwingine wa parachichi kwenda India, baada ya kuwa mamlaka ya afya ya mimea ya India kutupatia kibali cha kuingiza parachichi pale India. Kwa soko la India na yenyewe ni kubwa sana, na hivi sasa tumebakiza China. Tupo katika hatua za mwisho za kukamilisha mahitaji ya kimataifa ya kusafirisha parachichi pamoja na Marekani. Tafsiri yake ni kwamba parachichi yetu hii ambayo tunaizalisha hivi sasa haitatosha kwa soko la kimataifa, na ndio maana tunataka tuongeze jitihada kubwa kulima. Hivi sasa nchi yetu ya Tanzania tuna uwezo wa kuzalisha tani takriban 40,000 mpaka 48,000 za parachichi kwa mwaka, lakini ambazo tunazipeleka nje ya nchi ni tani 9,500. Lakini sisi kama wizara, malengo yetu tunataka ifikapo mwaka 2026 tuna uwezo wa kuzalisha tani 140,000. Lakini hii pia itatokana na msukumo mkubwa ambao tutaupata kutoka kwenu kama viongozi na kuwahamasisha wananchi. Nataka nichukue fursa hii kutoa rai kwa wananchi wote nchini Tanzania. Iko fursa kubwa ya parachichi imeonekana, watu watumie fursa hii. Ardhi ipo inapatikana hapa mkoani Iringa, maeneo yapo na mahitaji ya soko ni makubwa. Kwa hiyo niwaombe Watanzania tuichangamkie fursa hii, na tumekubaliana kimsingi kwamba tunataka parachichi yetu ipate uasili wa Tanzania. Hivi sasa parachichi yetu nyingi inapita katika njia nyingi sana kwenda katika soko, lakini haitokani na parachichi ambayo inazalishwa hapa Tanzania kwa maana ya uasili wa bidhaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama wizara tumedhamiria katika bajeti inayokuja tujenge a common user facility hapa katikati ambayo tutakusanya parachichi, tutaisort, tutaigrade, alafu tutaipackage na baadaye sasa tutailabel kwamba ni produce ya Tanzania. Kwa parachichi yetu sasa itatoka ikitambulika kwamba ni parachichi ya Tanzania. Huo ndo mkakati wetu mkubwa. Nitoe rai kwa halmashauri zote nchini kuangalia fursa katika maeneo yao kupitia mazao mbalimbali. Katika zile 10% Za watu wenye ulemavu, vijana na wakina mama. Kama kweli tunataka tupige hatua kwenye sekta ya kilimo, lazima pia tuchochee kupitia njia hizo. Kwa hapa Iringa ninyi mna faida kubwa sana. Tayari tumeona sasa hivi kuna mahitaji makubwa ya miche. Na tumemwona hapa Bi Hadija ameanza na miche 20,000, lakini matarajio yake ni kuwa na miche 100,000. Lakini hii peke yake haitatosha kutokana na mahitaji tulionayo. Kwa kumbe bado vijana wengi wanaweza wakakusanya kwenye vikundi, wakina mama na watu wenye ulemavu, wakazalisha miche hii kwa utaratibu ambao tutawaelekeza vizuri, ili pia iwe sehemu ya kutatua changamoto ya ukosefu wa ajira na kupunguza umaskini wa wananchi wetu.